Washiriki, mabibi na mabwana, sasa tuanze moja kwa moja shughuli yetu ambayo ni mkutano wa mashauriano wa wadau kuhusu maandalizi ya WSIS 2022 pamoja na Girls in ICT 2022. Ndugu washiriki, tuta ratibu zoezi la utoaji wa vyeti vya kutambua wale washindi, na zoezi hilo atalifanya mkurugenzi mkuu.
St. Joseph University in Tanzania. Open University of Tanzania. Apps and Girls.
Naitwa Dr. Fatuma Simba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya TEHAMA. Kwa siku ya leo nashukuru nimeweza kuwa mmoja wa washiriki katika mkutano wa mashauriano kwa ajili ya maandalizi ya nchi kwa ajili ya summit ambayo ni inaitwa World Summit for Information Society, WSIS. Katika kikao cha leo tumekuwa na mambo matatu makubwa. La kwanza, tumeweza kupokea washindi kwa ajili kutoka kwenye African Telecommunication Union Innovation Challenge ya mwaka 2021 ambapo Tanzania ilishiriki, na yote ilianza kwenye consultative meeting kama hii mwaka jana. Wadau walipewa hii taarifa na wadau mbalimbali walishiriki, lakini kwa leo tumeweza kuona washindi watatu wakiwemo Apps and Girls,
Apps and Girls ni taasisi ambayo imeundwa kwa ajili ya kuziba pengo la TEHAMA kwa wasichana. Ilionekana kwamba wasichana wengi wanashindwa kujikita kwenye kitengo cha TEHAMA kwa sababu ya kuogopa na kutokupata uhamasishaji. Hivyo basi Apps and Girls ni organization ambayo iliundwa kwa ajili ya kuhamasisha wasichana na kuhakikisha tunaongeza idadi ya wasichana wanaojiunga kwenye sekta ya TEHAMA. Tumeweza kushiriki kwenye mashindano ya ATU Challenge mwaka 2021, ambapo kupitia mashindano hayo tuliweza kushiriki kwenye kipengele kinachohusiana na TEHAMA kusolve matatizo tofauti tofauti yanayoizunguka jamii, na tukaweza kuibuka washindi wa pili kwa Afrika nzima. Kwa ushindi huo tunawahamasisha wasichana kwamba TEHAMA inaweza ikasolve na kusolve matatizo yanayowazunguka katika jamii yao. Kwa ushindi huo ni hamasa kwa jamii kushiriki katika mashindano hayo especially ya mwaka 2022, na pia ni motisha kwa mabinti wengine na watu wengine zaidi kujiunga katika masuala ya TEHAMA.
wengine ni Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph, St. Joseph University, na wengine washiriki ni amini washindi ni Open University of Tanzania. Kwa hiyo hao ndio wamekuwa washindi wetu watatu, wametuwakilisha kama nchi na wameweza kupewa zawadi leo ya vyeti vya recognition na zawadi zingine wanapewa na ATO.
Majina naitwa Emmanuel Malongo, ni afisa TEHAMA kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na niko katika kitengo kinachohusika na mambo ya technology support kwenye mambo ya elimu masafa. Kama mnavyofahamu, Open University sisi tunatoa elimu kwa njia ya masafa, na moja ya kitu ambacho tunajivunia nacho ni ubobezi tuliofanya kwenye elimu masafa kwa kutumia teknolojia. Na sisi katika kikao hiki tulichokuja hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kukutana na wadau mbalimbali wa TEHAMA na kuona namna gani tunaweza tukashirikiana kuweza kutatua mahitaji mbalimbali ya jamii yetu hasa katika utoaji huduma. Lakini mimi kwa upande wangu na nikiwa natoka katika taasisi yangu ambayo imebobea katika elimu masafa, tunatumia sana teknolojia kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa tunafundisha online, ambao ni pure online, kwa sababu kabla ya hapo nafikiri watu wanajua historia, tulitoka kwenye kwa njia ya posta, lakini huko tumetoka, sasa hivi tumebobea kwenye swala zima la teknolojia, na ninashawishi na nafikiri hata serikali mwelekeo wake ni kuhakikisha kwamba inatumia teknolojia ili kurahisisha ufikishaji wa maarifa katika jamii yetu.
Kusema ukweli, tukio la leo, event hii ya leo ni event muhimu sana kwa sababu inaonyesha namna gani taifa linapiga mbele kwa upande wa teknolojia, hasa hasa ukatizama nchi yetu imepata nafasi ya pili katika bara la Afrika. Hii ni moja hatua muhimu sana na linashajihisha maendeleo, kwa sababu kwa dunia sasa hivi ilivyo, huwezi ukapata maendeleo ukaweka nyuma TEHAMA. Kwa hiyo ukiweka mbele TEHAMA kila kitu, mambo yataenda vizuri.
Mikutano kama hii inayoandaliwa na TCRA nafikiri ni mizuri sana kwa sababu tunakutana na wenzetu kutoka vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali, tunajifunza mazuri wanayofanya na wao wanachukua mazuri tunayofanya. Kwa mfano kutoka idara ya ICT pale SUA, kujua labda namna gani ICT inawasaidia wakulima katika shughuli zao za kila siku za kilimo. Na kwa upande mwingine, upande sasa wa taasisi kama zetu, ni vizuri sana kushiriki mikutano kama hii ya ICT Summit ambayo inafanyika kwa kila mwaka. Kwa mfano TCRA, unaona mnahimiza sana vyuo, taasisi mbalimbali zishiriki kwenye hii World Society Forum ambayo itafanyika mwakani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo mnalifanya kama TCRA.
Wasisitiza sana wanawake ama wadada, especially kuanzia shuleni kuingia kwenye masuala ya ICT ama masuala ya ubunifu kwa ujumla. Kwa sasa hivi tunaona ni watu wengi ama ni wanafunzi wengi wanajitahidi kuingia. Tukiona mifano hai, leo tumekuwa na wanafunzi wa Apps and Girls ambao wameweza kutengeneza bunifu mbalimbali na zimeweza kushinda sio tu Tanzania lakini across Africa. Everything is possible. Tunawakaribisha sana. Tuna lab pia pale Kijitonyama Primary na Secondary ambapo tunatoa internet services na computer services, masuala ya robotics na teknolojia kwa wanafunzi wajasiriamali, especially wamama wanaofanya biashara mbalimbali, kujifunza masuala ya TEHAMA ama ICT pamoja na masuala ya biashara. Tunawakaribisha sana muweze kuendelea kukaribia kwenye masuala ya ICT.
Kwa jina naitwa Frank Kagoma, ni mkurugenzi idara ya ufundi na ubunifu, wakala wa miundombinu ya TEHAMA Zanzibar. Zanzibar kwa sasa imeunganishwa katika wilaya zake zote kwa mkongo wa taifa. Kitu hicho kimeshajiisha kwamba imeleta impact kwamba sasa hivi huduma nyingi za kijamii zimesogea karibu. Tumejitahidi kwamba kwa sasa local traffic yote, kwa maana kwamba mawasiliano yote yaliyopo Zanzibar, kwa mfano kati ya wizara na wizara, taasisi na taasisi za kiserikali, kwamba yote yanabaki katika visiwa vya Zanzibar. Pamoja na hayo, mkongo huu wa taifa umesaidia kuunganisha wilaya zote, mitaa karibia yote ya Unguja na Pemba na kamera. Kulikuwa na mradi unaitwa Zanzibar Salama, ambapo kwa sasa hivi maeneo yote ya Zanzibar ambayo nikijumlisha Zanzibar maanake ni Unguja na Pemba, kwa sasa inaweza kuonekana katika sehemu moja. Kitu hiki kitasaidia kwamba yale matukio pengine ya kihalifu yanaweza kuonekana na pale na wale wahalifu kutambulika. Vile vile kuunganika huku kwa mkongo wa taifa imesaidia kwamba zile wizara zote, taasisi zote za kiserikali zinaweza kupata taarifa zao katika real time situation, katika muda kutoka data center, katika muda mwafaka.
Mimi rai yangu kubwa ni kwamba Watanzania tuendelee kujikita kwenye matumizi ya TEHAMA, na ninachokiona kikubwa sana sasa hivi tuna watu wana akili nyingi, brain zipo za kutosha, na wanatehama wapo wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba taasisi zetu na serikali zinatumia sana teknolojia katika kutoa huduma zake mbalimbali katika nchi yetu. Na zaidi ya yote niwapongeze sana TCRA, hii Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa kuwaza Jambo hili la mkutano wa wadau mbalimbali ili kuweza kuchochea maendeleo ya TEHAMA kwa nchi yetu, na zaidi tumekutana na wadau kuhusiana na matukio na mikutano mbalimbali, hasa mwakani kuna WSIS ya 2022 ambayo inawakutanisha wadau mbalimbali katika eneo la TEHAMA na teknolojia kwa ujumla wake. Na nasema kwamba sisi Watanzania tunaweza, ni watu wa kusubutu, tufanye vitu vikubwa, twende mbali zaidi.
Tunaishukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kutuhamasisha kuweza kuparticipate kwenye mashindano haya. Tunaamini kwamba wataweza kuwapa motisha organizations zingine na vijana wengine katika jamii kwa ajili ya kuweza kuparticipate mashindano yajayo.
Umuhimu sasa, kuna haja kubwa ya taasisi zote zinazojihusisha na masuala ya ICT kushiriki katika summit mbalimbali. Kwa mfano African Summit inayofanyika kila mwaka, East African Summit inayofanyika kila mwaka na summits nyingi za ICT. Kushiriki huko kuna faida nyingi. Kwanza tutajifunza wenzetu, tutajua wenzetu wanafanya nini kwenye area ya ICT, lakini wao pia watajua sisi kama Tanzania tunafanya nini, tumepiga hatua gani kwenye mambo ya ICT.
So mimi pia nawahamasisha wadau wengine kwenye ecosystem ya ICT au ya TEHAMA waweze kushiriki kwa ajili ya participate kwenye hizi events ambazo pia zinatu expose kama nchi na pia zinawa expose wanafunzi au hata wale wanaotoka kwenye innovation hubs, hata wanaofanya kazi lakini katika maeneo ya TEHAMA. Inawapa ufahamu mkubwa, wataweza kujifunza mambo mengi na pia wataweza kuonesha vile ambavyo walivyonavyo kwa Tanzania hata kwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo it's a good exposure.